Karibu mtazamaji, kama nilivyokuarifu hapo awali ni kwamba leo tunazungumzia mada kuhusu ugonjwa wa fistula ambapo kama nilivyokuarifu mwenzangu Mwanahamadi Hamisi yuko katika kaunti ya Makueni, mie studioni naye hapa Lesley Kipyegon ambaye aliwahi kuugua ugonjwa huu. Karibu sana studio. Sasa Lesley, tueleze ni mwaka gani uliweza kuugua maradhi haya ya fistula?
Nilipopata mtoto ni 1998, my first born. Yeah.
Ulipata maradhi haya baada ya kujifungua ama kabla?
Ya kujifungua. Wakati huo nilikuwa na miaka 20. Nikajifungua, nilienda into labor kwa 48 hours. Yeah. Na nilipojifungua sikujua shida iko hapo. Nilipofika nyumbani baada ya masiku kadhaa ndio nikajua kuko na shida. Yeah.
Lakini ulijifungua kama kawaida?
Yeah, normal. Yeah, nilijifungua normal although nilikuwa msichana mdogo. Yeah.
Ulisema ulikaa ama uliugua kwa muda wa saa 48, ina maana ni siku mbili.
Nilienda hospitali Jumatatu, nikajifungua Wednesday. Yeah.
Siku zote hizo ulikuwa na uchungu kwa muda wote wa siku mbili?
Nilikuwa na uchungu siku hizo zote mbili na nikabadilisha hospitali nikaenda hospitali nyingine. Nilipojifungua nilijua kila kitu iko sawa, nikarudi nyumbani na mtoto na nikakaa.
Ulikuja ukagundua baadaye?
Nilikuja nikagundua baadaye na sikujielewa na nikakuwa na ile haya ya kusema. Nikanyamaza tu.
Ulianza kuona dalili zipi? Kwa sababu sasa ni masuala ambayo umeshayapitia.
Kucontrol stool. Nikiwa na diarrhea, loose stool, hapo ndipo nilishindwa kushikilia, muscles zikakuwa weak. Yeah. So nikiwa nikitaka kuenda msalani, kabla sijafika msalani, mambo yanaharibika. Lakini sasa sikuelewa ni nini. Nilifikiri with time itakuja kuisha. Lakini haikuisha.
Haikuisha. Ilichukua muda gani wewe kuja kugundua hadi kupata matibabu?
Kwa maana ya ile aibu ya kuelezana na sikujielewa ni nini, mimi upande wangu ilikaa miaka 20. Yeah.
Ukiwa katika hali hiyo
Nikiwa hali hiyo tu, nikijificha, nikinyamaza.
kwa miaka 20 mpaka mtoto amekuwa mkubwa, ukaja ukagundua. Ni mwaka gani ulikuja ukagundua kwamba uko na tatizo hili la fistula?
That was in 2017. 2017 nilitembelea dadangu mwingine alikuwa amejifungua na akanielezea shida kama hiyo yangu. Na aliponielezea na akanielezea kuko na kampa anaenda Kenyatta. Na mimi hapo ndipo ndo nikajitolea pia kumueleza. Kwa maana sikuwa nimeeleza hata mtu mmoja. Lakini sasa vile aliponiambia pia anaenda through that problem, na mimi pia nikajitolea. Tukaandamana na yeye hospitali. Yeah.
Kwa hiyo kutoka mwaka 2017 hadi sasa umepitia matibabu ya kutibiwa ugonjwa huo.
Nilitibiwa within 1 week nikakuwa sawa.
Unawaambiaje wanawake wenzako ambao wana matatizo haya ya kuugua fistula lakini pia hawajaamua kujitokeza, wanaona haya, wanaona aibu kuzungumza?
Wasikaone haya, kwa maana kuzaa sio laana, ni heshima na ni baraka. Wasikajifiche, shida hutokea. Na ikitokea kuko na matibabu, na matibabu kama sasa yako ya bure. Wajitokeze, wajipe heshima wenyewe na maisha itakuwa sawa.
Naam, tutarudi baadaye kuzungumza na wewe Lesley, lakini sasa naarifiwa kwamba twende kwa mwandishi wetu aliyoko katika kaunti ya Nyeri. Huyu ni Martin Munene, hii ni kaunti nambari 019. Martin Munene akiwa anachangia topiki yetu ya leo kuhusu maradhi haya ya fistula.
Na katika kaunti hii ya Nyeri, tukizungumzia suala hili la maradhi ambayo ya Sana sana yanayoathiri wanawake wetu. Tunazungumza na mmoja ambaye ameweza kusafiri safari hii kuanzia mwanzo, ameweza kupambana na hali hiyo hadi akaweza kuishinda, na tunataka tu tuzungumze naye ili tuweze kujua maisha yake ilikuwa vipi kabla na hata baada ya kupata ugonjwa ule, na pia baadaye kama alipata matibabu na hali yake ikakuwa vipi. Nitazungumza naye hapa ili tuweze kujua yeye ana yapi ya kusema kuhusu maradhi hii ambayo sana sana inafanya mtu ambaye anaupata kuweza tu kuwa na shida, manake saa zingine jinsi jamii inamwangalia haifai. Karibu sana, nataka tujitambulishe, unaitwa nani na utueleze labda swala la fistula wewe unalifahamu vipi?
Okay. Kwa majina naitwa Grace Wangechi kutoka hapa Nyeri County. Sasa mimi ni mfanyabiashara. Sasa hii mambo ya fistula ni mambo ambayo inakuwaga na shida mingi sana kwa wanawake, kwa sababu saa ile mtu anakuwaga na hii ugonjwa hawezi akafikiria ni ugonjwa unakuwaga kali. Sometimes mtu anakuwaga na stigma mingi sana, kwa sababu hata kutembea mahali iko watu wengi anaona iko haya sana, kwa vile hii ugonjwa ni ugonjwa ambaye unashika akina mama wengi, lakini kuna wengi wanakaa kimya bila kusema, kwa sababu hawezi akafikiria ni ugonjwa baya, lakini si ugonjwa mzuri. Sasa unaweza kuwa na hii ugonjwa, yaani dalili za hii ugonjwa ni unaona saa ingine makojo inatoka bila kujua inatoka wapi. Saa ingine unaweza kusikia kama uko na makojo wakati unafikiria kufika kwa choo unasikia hiyo inatoka. Saa ingine, yani sometimes wanawake wengi wanatumia pesa mingi kwa kununua hii vitu inaitwa liners. Kama mtu anaenda shamba mahali ama anaenda kazini, sasa wanaona haya kwenda hivyo. Hata utaweza angalia kama huko town mahali kuna wanawake wengi, unaona sasa ukiangalia wanawake unaona manguo yao iko na maji huko nini, huko nyuma. Sasa unajishindwa hii maji inatoka wapi? Na ni makojo. Sasa unaona mtu anafikiria, anaangalia, anaona mahali kama kuna watu wengi aweza kaenda, anakaa nyumbani. Sasa hiyo ni stigma mingi, ina shida wanawake sana.
Naam, na labda nikuulize, labda wewe safari yako ilikuwa vipi? Labda ulipata ugonjwa huu lini na labda kutokana na nini?
Sasa hii yangu ilinishika kitambo, lakini sikuwa najua ati ni ugonjwa, kwa sababu hii mtoto yangu ya mwisho ako na 30 years. Sasa wakati huyo sikufikiria, kwa sababu hata sikusikia kuna kitu kama hiyo hapo mbeleni, hata sikuwa nasikia kitu kama fistula. Sasa nikakaa, nilikuwa naona tu makojo kidogo hivyo hivyo, naendelea hivyo. Sasa kuna wakati nilikuwa na homa, ile homa inashika mtu. Sasa wakati huo ndio nilishindwa, sasa hii ni ugonjwa ama ni nini? Kwa sababu saa ile unakohoa, unasikia hata kama ulikuwa unaenda kwa choo, unakohoa hivi, makojo inatoka. Hata kama ujipage hivi, ukojoe hivi, makojo inatoka. Sasa unashindwa sasa ni homa ama ni ugonjwa mwingine uko naye. Sasa wakati hiyo ilikuwa I think it was on 2010 there ama 2009 hapo. Sasa hata nikaenda kwa hospitali nikawaambia, sasa mimi nakohoa na makojo inatoka, hata kama nimekuwa nimeenda choo saa hiyo makojo inatoka nikikohoa. Sasa wakati hiyo homa iliisha, hiyo kitu ikaisha. Sasa nikaanza kuangalia, nikaona kama hii pants yetu unaona isiko na maji maji. Sasa unashindwa sasa hii maji inatoka wapi? Na unaona unafikiria unafikiria wakati mmoja nikaenda kwa hospitali nikawaambia hiyo sio shida, pengine ni ovulation ndio inatoka. Sasa unanyamaza tu. Wakati ule nashikwa na kukohoa hivi, unaona hiyo kitu. Sasa unajua sasa hata kuenda mahali unashindwa, unaangalia ile nguo utakuwa ukivaa ndio hiyo kitu isitoke. Sasa unatafuta ile nguo iko na ile gumu ama nguo black, hata hiyo makojo ikitoka ikiwa inakaa haiwezi mtu akajua. Sasa unakuwaga na akili mingi kwa kichwa, unaona hii ni shida mingi sasa, na hujui sasa vile utafanya. Sasa ndio nikakaa tu nikakaa tu nikakaa na hiyo tu.
Mpaka siku ile, kuna wakati nilisikia hiyo ikitangazwa, ilikuwa sijui Nairobi West, sijui Nairobi Hospital. Sasa wakati huyo nikaona kama nitaenda kurequest kama ninaweza angaliwa nijue kama ni ugonjwa niko na hiyo, ikapita. Sasa nikasikia wakati walikuwa Embu, hebu nikafikiria kwenda nione kama nitaweza tibiwa kama niko na hiyo ugonjwa, kama hiyo ugonjwa niko ninafikiria ndio niko naye ya fistula. Sasa hiyo ikafika. Wakati walikuja hapa Nyeri, nilikuwa nasikia na Inooro, yani kila redio ilikuwa inatangaza. Nikaona wakati hiyo ikifika nitaenda. Sasa nikakaa, walikuja I think ilikuwa siku ya Friday. Sasa siku hiyo sikuenda, hata nikasahau, kwa sababu naona si kitu inatoka tu halafu inaisha, inatoka tu. Lakini ile mtu alikuwa anasuia ni kukunywa sana. Kama unaenda safari hutaki kukunywa, kwa sababu kukunywa, si unajua sasa ukikunywa ndio makojo inatoka. Sasa hata mimi nakuanga na BP hapo mbeleni. Sasa nikaona hata wakati naenda safari kukunywa dawa ya hii ya blood pressure sio mzuri, kwa sababu hiyo kunywa inatuma mtu aende kwa masaa mingi, mara mingi hivi hivi hivi. Sasa siku hiyo walikuja hapa, nikaonelea tu nitaenda, nikatoka tu nikaenda huko, nikapimwa, nikakuta madaktari wazuri na nurses, nikapimwa, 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 ndio nikaambiwa sasa wewe unatakiwa ufanywe surgery. Sikuogopa, nikasema asanti. Sasa hata nikapatiwa kitanda wakati huo, siku hiyo hiyo ilikuwa siku ya Wednesday. Sasa nikaenda huko kwa ward, nikakaa, nikakaa. Nilikuwa najua vile nilikuwa nimeenda na vile nilikuwa nimeshukuriwa huko, nilikuwa hata nafikiria hiyo siku hiyo ndio nitafanywa operation. Sasa kwenda huko nikaona imefika masaa ya jioni, hata sikuwa nimebeba kitu, nilikuwa tu na handkerchief na simu tu kwa mkono. Sasa ndio nikaambia nasi nipatie ruhusa niende nyumbani nijipange ili nikuje kesho. Keshoe ni hata wakanipatia nikaenda. Kesho ndio nikakuja nikashukuriwa nikaenda huko. Sasa nikakaa, ilikuwa Wednesday, sasa Thursday ndio nilienda nikakaa Thursday, Friday hadi Saturday. Saturday ndio nikaambiwa nitaenda theater on Sunday. Sasa tu nikaona hiyo lazima hii mambo hii iishe na siogopi, kwa sababu unaona hii ni stigma mbaya sana. Kama uko na hii ugonjwa na sasa umeona mahali utaweza tibiwa, si unangoja tu kile kitatendeka kitendeke. Sasa Sunday ndio nikapelekwa theater asubuhi in the morning saa 3 hivi. Sasa nikalishwa tu vile mtu analishwa huko, nikatibiwa mzuri mpaka saa ile nijisikia. Sasa kutoka hapo safari yangu imekuwa poa sana, poa kabisa. Naonelea sasa hata sio ati kitu kubwa, si ni kama siku 3 tu upone. Sasa nikakaa huko hiyo Sunday, Monday, Tuesday, hata hiyo wakati nilikuwa natembea. Sasa Thursday nikapatiwa, Thursday ya hiyo wiki ilikuwa tarehe 7 February, ndio nikapatiwa ruhusa nikaenda nyumbani. Nyumbani tu, unajua hata wakati tulikuwa huko tumefanywa nini operation, kuna daktari mwingine alikuwa anakuja kutufanyia mazoezi hii therapy. Sasa tukaonyeshwa vile mtu anataka afanye. Tulikuwa tunaonyeshwa kila asubuhi na kila jioni. Hata saa ingine unakaa peke yako unajifanya we mwenyewe. Ndio hii unajua kufanya operation kwa tumbo ama huko sio njia mzuri. Ni njia inataka uwe nini, uwe mwangalifu hata wewe. Sasa kwenda nyumbani tu ni mazoezi tu. Mazoezi hiyo mwezi wa Februari ukaisha. Sasa nimerudi kazini bila wasiwasi wote. Sasa vile nataka ni wanawake wale wote mahali wako wasifikirie hii ni kitu ati mtu anashekelewa kwa sababu ataweza sema ama akienda kutibiwa. Hii ugonjwa ni uko naye. Na sasa ukinyamaza hiyo stigma haitakuishia. Utakuwa nayo. Enda hata kama umesikia hao watu wako wapi. Kuna hata wengine walikuwa nakuja huko kuangaliwa. Anakutwa hata ako na hiyo, lakini kuna ile therapy alikuwa anaenda, alikuwa anaambiwa aende akafanye. Sasa na kuna wengine Pengine alikuwa anafikiria ni ugonjwa ako naye. Kuna mama mwingine tulikuwa naye kupimwa hivi akapatikana hata ako na hii goita. Sasa kwanza akaambiwa atatibiwa ni hiyo goita. Sasa nataka kuambia akina mama mahali wote wako, usikisikia hawa watu wa fistula mahali wako, afadhali utafute pesa uende huko uangaliwe mwenyewe, kwa sababu hii kitu sio kitu ati unafikiria makojo inatoka. Kuna wale wanatoka makojo hivyo, si tulikuwa na wakina mama wengi huko kwa hospitali. Kuna wale wanatoka makojo inatoka sana, hawezi kuzuia, lakini kuna ingine kama sisi inatoka tu pole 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 pole. Sasa kila mama wote mahali yako aende akaangaliwe huko.
Na labda
Anaweza
na unasema mambo ya camp. Najiuliza tu labda kwani hakuna hospitali kama kawaida jinsi watu wanaenda, hakuna hospitali ambapo labda mwanamke anaweza tu tembea tu siku ya kawaida aende?
Sijawahi kusikia. Sijawahi kusikia, lakini labda pengine watu waambie.
Okay. Na labda unaona hiyo ina affect aje wanawake kama hakuna jinsi labda mi naweza enda hospitali tu nitibiwe, labda unaona hiyo ina affect wanawake sana vipi kama mtu labda ana ugonjwa kama ule na hawezi enda hospitali atibiwe?
Inaweza kuzuia kwa sababu si ugonjwa. Sasa ukikaa naye ukiwa msichana mdogo, ukae naye kwa familia. Kwa familia. Unajua huko tulikuwa na wakina mama wengi. Kuna walikuwa nasema wametupwa na mabwana zao juu ya hii ugonjwa. Hata anaambiwa ati kuna mahali alienda ndio alitoa hiyo ugonjwa. Sasa na bwana hawezi akafikiria pengine hii ugonjwa umetoka kwa wakati yule alikuwa amepatiwa mtoto. Hii ugonjwa unakuja wakati uko na prolonged nini delivery, hii usugu mwingi, unakaa na hiyo usugu mwingi. Sasa unajua hii usugu lazima ujikase. Sasa unajua sasa huko unaweza tunasema nini kukatika huko. Kama unakaa na hiyo usugu masaa mingi. Sasa ile msuri kina mama wengi wamepata shida sana. Hata family zingine zinaharibika juu ya hii ugonjwa. Hata wewe unaona sasa wewe sio mtu, kwa sababu huwezi ukatembea, huwezi ukaenda mahali, kwa sababu hata unasikia sasa wewe ni nani, si unakaa nyumbani. So sasa ile msuri mtu aende, lakini ningeomba hao watu wako na hiyo kampu watuambie, ama wawe wametafuta ile hospitali, wakina mama wataenda wakute hiyo madaktari waangalie ndio watibiwe. Kwa sababu sasa unaona sasa wako Makueni saa hii, wakati mwingine wataenda mbali. Sasa mtu anaona kwenda Makueni na hajui ni wapi ako, iko shida. Sasa watutengeneze kama ni Nairobi, watu wawe wakienda. Unajua kuna wanamama wengine wanasikiaga yani kufiru, hawezi wakaenda, wanaogopa, yani kuogopa ati watu watasema nini. Usiogope. Unaogopa nini? Kitu yote kama ugonjwa huwezi ukaogopa, sema ndio ufaidike.
Naam, asante. Asante sana. Haya, ameeleza tu vizuri jinsi yeye safari alienda, na pia anasema kwamba anasikitika kuona kwamba mwanamke hawezi enda tu katika hospitali yoyote na apate matibabu yale. Anasema kwamba ingekuwa bora kama basi kila mwanamke anaweza pata nafasi ya kwenda na kupata matibabu mahali popote ili aweze, na pia vile vile anatoa tu changamoto kwa wanawake akisema kwamba isiwe ni kitu ambayo inakufanya usijihisi wewe ni kama mtu, upate tu ujasiri uweze kujitokeza, uweze kufika mahali ambapo utapata kusaidiwa. Na anasema kwamba akitabasamu hata anasema kwamba maisha yake ilibadilika, safari ikakuwa bora. Hivyo basi anawashauri tu wanawake ambao watajipata kwa shida kama hii, mtu asipuuzilie, mtu aende atafute, aweze kusikia daktari atamwambia vipi na ataweza kupata suluhu, manake ni maradhi ama ni taabu ambayo iko na suluhu. Kutoka kwangu nikiwa kaunti ya Nyeri, narejesha kwako studio. Mimi ni Martin Munene.